Bismillahi rahmani rahim. Rabia bin Ka'b radhiyallahu anhu alikuwa kijana mdogo akimhudumikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akimsaidia katika kutia udhu, akimmiminia maji na mahitaji mengine ya hapa na pale. Kwa mapenzi yake kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku nyingine alikuwa akilala nje ya mlango wa nyumba yake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa hofu tu huenda akahitaji jambo akawa yeye hayupo. Sasa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoona ile jitihada na yale mapenzi, akataka kumlipa, akasema wacha nimuulize ataka nini ili nimpe. Alipomuuliza Rabia bin Ka'b akasema, andhirni hata ufakkir, subiri ya Rasulullah, nitafakari kwanza kitu gani ninachotaka. Baada ya muda kupita, akamuuliza tena mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabia akamjibu, ni kijana mdogo wakati huo, hana mali, hana nyumba, hana mke, hana chochote. Akamwambia, uridu murafaqatuka fil janna, ninachotaka ya Rasulullah, nataka kuwa na wewe peponi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akadhania labda kuna mtu kamwamrisha au kamshauri, akamuuliza, nani kakuamrisha kwa hili? Nani kakushauri? Labda akajibu Rabia bin Ka'b radhiyallahu an, huku ana yaqini moyoni, akasema nadhartu fi dunya, nimeiangalia dunia nikaiona dunia ni ya kuondoka, si ya kubaki, na mimi nikatamani jambo, nikataka jambo lenye kubaki na kudumu, ndio maana nikachagua akhira, nikachagua kuwa na wewe katika pepo. As'aluka billah, lau kama ungepata fursa kama hii, wewe ungetanguliza nini, akhira au dunia? Au unaipenda sana dunia? Tuzilee nafsi zetu katika kuipenda akhira zaidi kuliko dunia, na tuwalee watoto wetu katika kuipenda akhira zaidi kuliko dunia. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Umoja na mshikamano kwa mafanikio ya duniani na akhira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.